Wakati tuliwaambia tunataka kubadilisha mfumo wa mambo ya afya, tukasema ile NHIF ilikuwa ni ya watu wenye wako na kazi, wako na uwezo, wako na pesa. Tuanzishe mfumo ingine ambayo itawajumuisha wananchi wote, wale walio na kazi, wasio na kazi, wale wako na uwezo, wale wasio na uwezo, wale wako na pesa, wasio na pesa, wote tuwasajili ndani ya program ya SHA. Leo hapa Taita Taveta County wananchi 340,000 wamejiandikisha ndani ya SHA. 68% of Taita Taveta County today are registered in SHA. Tumelipa shilingi milioni 600 in the last one year kuwalipia wananchi wa hapa walioenda hospitalini. Na tumesema hatutaki afya iwe ni starehe ya watu matajiri. Hapana. Afya ni haki ya kila Mkenya wa taifa letu la Kenya, kwa sababu hivyo ndivyo katiba ya Kenya inavyosema. Ndugu zangu watu wa Msao, tunaelewana jameni? Mimi nawauliza kwa sababu huyu mbunge wenu rafiki yangu Bwana Shake, huyu muungwana Bwana Shake amekuja kwangu mara nyingi tukishughulikia hii mambo ya maendeleo yenu ya barabara ya stima hapa kwenu hii Taita Taveta County. Mwaka huu tumewapatia pesa milioni 900 ya kuongeza wale ambao hawana stima makwao, tuwawekee stima makwao. Na huyu mbunge wenu atashirikiana na mimi ndio tujue ni sehemu gani hakuna stima, tutashirikiana. Huyu mama Haika Misigi ambaye ni mama kaunti wenu wa hapa, tumeshirikiana na yeye, tumeshirikiana na gavana wenu na tumekubaliana hapa hakuna siasa kwa sasa. Hapa tunanyorosha mambo ya maendeleo kwa sasa. Kuna siku tutakuja kupanga siasa ama namna gani? Tuendelee na kazi ama tusiendelee? Na mimi nawauliza ndugu zangu watu wa hapa Msao, si ndio? Haya mambo yote, hii barabara yenu, hii reli iko hapa, imefika juzi wakati nimechaguliwa rais ama ilikuweko? Si ilikuweko? Wale walinitangulia, si haikuwezekana? Si imewezekana saa hizi? Mimi nataka niwaambie wale wengine ambao wanaongea maneno mingi. Si mnajua kuna watu wa porojo, wale watu wenye pepo ya mambo ya ukabila na chuki. Mimi nawaambia tafadhali, nyinyi wangwana, tafuteni maono, tafuteni mpango, tafuteni sera, tafuteni ajenda. Wacha fitina, wacha ukabila, wacha ubaguzi, wacha chuki. Sisi ni watu wa taifa letu la Kenya, na mimi nimesema kwa mapenzi ya Mungu tutaunganisha taifa letu la Kenya, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, sehemu zote za Kenya zipate nafasi ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli bana? Si hapa nyuma kumekuwa na ubaguzi, sehemu zingine zinashughulikiwa, sehemu zingine zinabaki nyuma. Ndio nimesema kwa vyovyote hatutaki tena siasa ya ukabila, hatutaki chuki, hatutaki migawanyiko, hatutaki ubaguzi. Tunataka serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na ndio sababu hiyo nilitengeneza serikali ya broad based, nikaleta hata wale ambao tulishindana na wao. Leo tuko serikali moja, na hapa mbele tutapiga kura pamoja, kwa sababu tunataka umoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Ndugu zangu watu wa Msao, mnasema tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee na kazi, tujenge hii barabara, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu, tupange mambo ya stadium, nijenge reli, tuende na maendeleo. Wangapi wanasema tuendelee jameni, tuendelee, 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 tuendelee? Mnasema nyinyi, huyu muungwana wa kujaa, huyu gavana wetu huyu wa kujaa, huyu gavana Si alikuwa mjumbe wenu? Huyu muungwana si alikuwa mjumbe wenu? Si kwa mapenzi